Hongereni.
Asante sana.
Simba Queens imeweza kushika nafasi ya 4. Kwenu nyinyi kama viongozi mmepata faraja gani zaidi?
Kwanza sisi tumepata faraja kubwa sana na tumefurahi sana kwa sababu malengo ya bodi ya Simba ilikuwa angalau tufike robo fainali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi za wasichana tumepambana mpaka tumeweza kufika nusu fainali. Na ukiangalia kwamba katika nchi 56 za Afrika ni kwamba watu tu hawaelewi ule uzito wa yale mashindano toka yalivyoanza, kwa sababu ya mashindano yale yalikuwa ni safari ndefu. Watu wafikiria ndio tumeanza kule kule, tumeenda kwenda kumalizia, kwa sababu ni na walio qualify kwenye hizi kanda tofauti ndio ambao mamwamba ambao ndio tumekutana pale miamba tumekutana pale Morocco na kuweza kutafuta bingwa. Na kwa mfano kama mechi ya mwisho tulicheza na South Africa, kwa sababu wao ndio walikuwa mabingwa wa Afrika, Mamelodi wao ndio walikuwa mabingwa, na sisi kwetu kwanza yale mashindano yalikuwa ni mageni, ni mara ya kwanza, lakini wasichana wamepambana na mimi nahesabu kwamba sisi pia ni mabingwa kwa sababu tumepambana sana na michezo ilikuwa mizuri na yale mashindano ni makubwa sana. Tunachukulia tu kirahisi rahisi kwa sababu hatuyaoni au tunaona kupitia TV, lakini kama ungekuwa uko pale unaangalia live ungekuwa kwamba CAF wenyewe walikuwa wamejiandaa vizuri. Ni mashindano ambayo yanaandaliwa ni makubwa sana kusema kweli.
Mama Asha Baraka, kocha amezungumza tangu akiwa Morocco, eneo la ushambuliaji amekuwa akilia nalo, na sisi hapa tumezungumza naye, amesema eneo la ushambuliaji. Wewe ni kiongozi wa Simba na pia una uwezo kuongea na viongozi wa juu zaidi wa Simba. Vipi, mmelipokeaje hilo?
Mi naona washambuliaji wanatosha kwa sababu mimi sio mtu wa ufundi sana. Kwa hiyo upande ukiniongelea mambo ya ufundi wa wachezaji siwezi kujua. Kwa hiyo kocha atakavyoongea na mimi nitaongea vitu viwili tofauti. Yeye kocha ni taaluma yake, ataongelea ufundi zaidi. Kwa hiyo mimi nitaongelea tu vitu vingine in general, lakini masuala ya ufundi tumwachie mwenyewe kocha kama alivyoongea.
Kwenye nafasi hii sasa ya uongozi ambayo tunasema wa vijana wamewaheshimisha kwa sababu wametimiza malengo ambayo ninyi mlikuwa mmejiwekea. Mipango sasa ya uongozi baada ya hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine.
Tutakutana kesho, tutakutana mwenyekiti wa bodi. Mipango hii huwaga inapangwa na bodi nzima kwa jumla, hapangi Asha Baraka. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ya kuandaa, na karibuni ligi inaanza. Unajua sasa hivi tunaanza pia ligi ya wanawake Tanzania, na inaanza tarehe 5, kati ya tarehe 5 mpaka 7. Maana ratiba ya kwanza ilikuwa tarehe 5, nafikiri tarehe 7. Kwa hiyo nafikiri na timu nyingi nazo zitatokea, na Simba nayo itakwenda, itaendelea kupambana kwa ajili ya mashindano haya yanayokuja, na nafikiri watakuwa wanapewa break ya kupumzika mpaka tarehe 24 au 25 watarudi tena kambini kujiandaa na ligi. Kwa hiyo ni muda mchache sana watakapopumzika. Na ukiangalia pia kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza timu ya taifa under 17 wao hawajapumzika kabisa. Yaani baada ya kutoka India moja kwa moja wameunga kuja Morocco. Kwa hiyo hata wao wana muda mchache sana wa kupumzika ili kuweza kuendelea na mashindano haya.
Vijana wamefanya vizuri. Vipi nyinyi kama uongozi mnawapa motisha gani? Kuna zawadi gani ambayo mmewapanga kuwapa?
Wana motisha kubwa sana, wana motisha kubwa sana, walishaahidiwa na watapewa.
Tuibie siri kidogo.
Siwezi kuzungumza.
Hapana shaka kwa niaba ya uongozi kuna vitu ambavyo umekwenda kujifunza na ndivyo ambavyo utavirejesha kwenye bodi kwa ajili ya kuboresha kikosi kiujumla. Nini ambacho unaweza kusema kwamba kama Simba imekwenda kukichukua kutoka kwa wale waliofanikiwa na kinakuja sasa kwenda kutumika kwenye kikosi cha Simba?
Kikubwa sana ni maandalizi. Maandalizi unakuta ya timu zingine ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Kikubwa ni maandalizi ya timu yenyewe, kuanzia kwenye wachezaji, uongozi, maandalizi ya kambi na vyote kwa ujumla. Kikubwa zaidi tunatakiwa tujipange tu, sio kwa Simba tu, hata timu zingine tunatakiwa tujipange kama tunataka kucheza haya mashindano kama Watanzania, kuifikisha Tanzania mbele katika mashindano haya. Ni mashindano ya wanawake, lakini yanaandaliwa, yanakuwa ni makubwa mno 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 mno. Na lakini sema tu nimalizie kwamba nimpongeze pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amewezesha ukianza kuanzia ile mashindano ya CECAFA tuliyoanza mwanzo, yeye ndio alikuwa kama mdhamini na kutaka hizi timu za wanawake zisogee. Kwa hiyo nitakuwa na nisipotoa shukurani kwake, na yeye ndio ametupa motisha sana, na tukua Kama sisi tukiona tu jina la rais linapita pale kama mdhamini wa haya mashindano, afu ukafanye vibaya, unajiona kwamba hapana, ngoja nipambane kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya rais wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Habari klabu ya Simba.
Babu Chiko, pole na safari.
Naam. Asante sana.
Hongereni pia.
Asante pia, tunashukuru Mungu tumefika salama nyumbani baada ya safari ya takriban masaa 14.
Kikubwa ni kipi ambacho klabu ya soka ya Simba Queens imeweza kujifunza katika michuano hii ya klabu bingwa ya Afrika kwa wanawake?
Kikubwa ni kwamba kujifunza kuwa committed unapokuwa uwanjani. Tumeona mara nyingi timu zote tulizocheza nazo ambazo zimetufunga timu mbili, wenzetu wamepata matokeo ni kutokana na kuitumia nafasi. Wachezaji wenyewe wamekiri kwamba tumeshindwa kuconvert nafasi ambazo tulizokuwa tunazipata, na ukiangalia sisi ndio timu inatengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote katika mashindano haya. Lakini bahati mbaya, na ni mara ya kwanza experience tumeipata vizuri, mashindano yalikuwa mazuri, timu zimejipanga, timu zina quality ambazo hata sisi pia tunazo, lakini mwisho wa siku mshindi anakuwa mmoja. Wenzetu wamejiandaa hivyo, wamefanikiwa. Na sisi lengo letu la kwanza lilikuwa nusu fainali, tumefanikiwa. Lengo letu la pili kwa fainali halikufanikiwa, lakini naamini kwamba tumejifunza, benchi la ufundi limejifunza, wachezaji wenyewe wamepata experience ya kutosha kabisa.
Mbali na matokeo ya uwanjani, changamoto kubwa ni ipi ambayo ilikuwa nje ya uwanja kwenu nyinyi?
Kiukweli hatukupata changamoto yoyote. Maandalizi yalikuwa vizuri toka siku ya kwanza tunafika, usafiri, hoteli, labda kidogo chakula ndio ilikuwa changamoto, lakini ukisema labda kwenye taratibu za mashindano hakukuwa na changamoto yoyote.
Wachezaji wa Simba Queens wameonyesha vipaji vingi vizuri. Vipi, kuna deal lolote ambalo limepatikana kwa mchezaji yoyote?
Sio moja, zipo nyingi, zipo nyingi. Ukiangalia timu kama nne zimejaribu kuangalia uwezekano wa wachezaji wetu, na of course wamemzungumzia Feti Dancer, wamemzungumzia Kipa Gelwa, wamemzungumzia Opa, na mtu aliyewakosha zaidi ni Feti.
Hasa nani?
Feti amekuwa gumzo kubwa sana kwa timu zote ambazo tulizocheza nazo.
Kiraka.
Kiraka.
Babu Chiko, kwa mashindano kiujumla, Simba kwa mara ya kwanza mmekwenda kuingia kwenye michuano hii. Tunafahamu namna ambavyo mmepambana mpaka kufika kwenye nafasi hiyo. Taswira yenyewe ya Simba kule Morocco iko namna gani toka mnafika mpaka mnaondoka? Simba inazungumzwaje?
Cha kwanza hawakutarajia especially kwa performance ambayo timu imekuwa ikionyesha toka mchezo wa kwanza mpaka mwisho. Na vile vile kitu ambacho kimewashtua ni ile quality ya timu yetu. Unajua, naweza nikasema watu wanaweza wakachukulia tu masiara, lakini sisi ndio tulikuwa tunacheza mpira mzuri kuliko timu yoyote. Na changamoto tuliyokutana nayo sisi ni kushindwa tu kutumia nafasi, lakini kimpira ukiangalia tumecheza vizuri, timu imeenda imejipanga vizuri mpaka tukaenda katika vikao wenyewe wanaona kabisa ile organization na nini. In fact tuwapongeze viongozi wetu kwanza kwa sababu wameweza kutimiza yale yote yaliyotakiwa. Kilichobakia wachezaji nao wakatimiza upande wao. Matokeo ni matokeo. Tulienda kwa lengo la nusu finali tukafanikiwa, tukaenda lengo la pili ambalo halikufanikiwa. Simba imezungumzwa vizuri Morocco nzima. In fact tulikuwa tukikutana na watu Simba Tanzania, Simba Tanzania, mpaka kwenye michuano ile tukaongea mpaka mashabiki kwenye mechi walikuwa wanapatikana.
Baada ya hapa, manake mwanzo wa safari moja ndio mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Kama klabu sasa mmefanikiwa kufikia malengo haya ambayo tayari mlikuwa mmeshajiwekea kwenye mashindano haya, maandalizi yake sasa kuelekea kwenye michuano mingine, hasa kuanzia kwenye ligi sasa.
Tunarudi kwenye ligi kuu, naweza nikasema hivyo, na tarehe 24 kikosi kitaanza rasmi kujiandaa na ligi. Sasa hivi nguvu zote wachezaji wenyewe wanajua ili warudi tena huku ni lazima kwanza waanze kwenye ligi. Tunaenda CECAFA, tukitoka CECAFA tunarudi tena huku, na wenyewe wana ile hamu ya kutaka kurudi tena.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.